Uuzwaji wa zao letu la ufuta, lakini tumekutana hapa tuone tunaendeleaje na tuna changamoto gani na tunazitatuaje ili kufikia malengo yale ambayo tumejiwekea. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, utakumbuka mkoa wetu wa Songwe uliamua kwa dhati zao la ufuta liuzwe kwa mfumo wa stakabadhi ghalani, na ndio mfumo unaoendelea mpaka sasa kwenye halmashauri ya wilaya ya Songwe, na sasa umeanza halmashauri ya Momba ambao ndio wazalishaji wakubwa katika mkoa wetu wa Songwe.
Hali ya utekelezaji wa mfumo wa stakabadhi za ghala kwa zao la ufuta mwaka 2022, msimu wa 2022/23. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, imefanyika minada minne. Mnada wa kwanza ulifanyika tarehe 5 mwezi wa 5 mwaka 2023 wilaya ya Songwe, ambapo tani 100 ziliuzwa na bei ilikuwa shilingi 3260 na kiasi cha milioni 326 zililipwa kwa wakulima na ushuru wa halmashauri ulikuwa milioni 9,780,000. Mnada wa pili ulifanyika tarehe 14 mwezi wa 5 2023 wilaya ya Songwe, ambapo tani 605.8 ziliuzwa na bei ya shilingi 3330 na kiasi cha bilioni 217,413 zililipwa kwa wakulima na ushuru wa halmashauri ulikuwa ni milioni 60,519,420. Mnada wa tatu ulifanyika tarehe 19 mwezi wa 5 2023 wilayani Momba, tani 64,000 ziliuzwa kwa bei ya shilingi 3620 na kiasi cha milioni 231,680 kilipatikana na ushuru wa halmashauri milioni 6,950,400. Na mnada wa nne uliuzwa mkoani, ulifanyika Songwe tarehe 24 mwezi wa 5 mwaka 2023, kiasi cha tani 1555,773 kiliuzwa kwa bei ya shilingi 3678 na kiasi cha bilioni 5,722,133,094 kilipatikana, ambapo ushuru wa halmashauri ulikuwa ni milioni 171,663,992 na senti 82. Jumla kilo zilizouzwa mpaka sasa kufikia tarehe 4 zilikuwa ni tani milioni 2,325,573 na kiasi cha bilioni 8,297,226 na senti 94 kilisha lipwa kwa wakulima. Na ushuru wa halmashauri kwa jumla ni milioni 248 kwa halmashauri zote mbili, milioni 248,913,832 na senti 82. Aidha, katika mjengeko wa malipo hakuna makato yote yanayoongezewa kwa mkulima baada ya bei kutangazwa mnadani. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kuna changamoto ninazoziaddress chache na naamini nakumbuka kulikuwa na changamoto nyingi, lakini kwa kushirikiana na watendaji, viongozi mbalimbali zimeshapunguzwa. Kwa sasa changamoto ambazo ni current zinazokabili mfumo wa stakabadhi ya mazao kupitia vyama vya ushirika ni kwanza, kuna uhaba wa vifungashio vya kuhifadhia ufuta. Hali hii imetokana na makadirio madogo yaliyofanywa na AMCOS juu ya makusanyo ya ufuta ukilinganisha na hali halisi iliyopo kwa sasa. Kwa hiyo hii ni changamoto, lakini ni changamoto chanya kwamba tulitegemea, kwa mfano mnada wa kwanza umeuzwa, mnada wa tatu ulikuwa na tani, mnada wa pili Momba kwa mfano ulikuwa na tani 605,800. Kwa projection kama labda inaweza kama mara mbili au tani 900, lakini zimeenda hadi tani 1500. Kwa hiyo ni positive challenge kwamba wakulima wameitikia mfumo na maandalizi yalikuwa sio rafiki. Lakini tunafanyaje? Soreku tayari Limited imetangaza wazabuni kuleta vifungashio 80,000 ili kukabili upungufu uliopo na wakulima waendelee kufurahia uuzaji wa ufuta kwa njia ya minada.
Na hasa mfumo wa stakabadhi kwa uratibu wa vyama vya ushirika. Changamoto nyingine ambayo napenda kuaddress hapa ni miundombinu ya barabara. Baadhi ya maeneo ya mito kushindwa kupitika kwa shughuli za usafirishaji wa ufuta kwa urahisi, mfano eneo la Muheza, kata ya Magamba. Tunaomba serikali kuendelea kufanya ukarabati wa maeneo ya mito ambayo hakuna uwezekano wa kutengeneza madaraja.
Changamoto nyingine, hivi vyote vikiwepo usafiri na mifuko, lakini changamoto nyingine ni mizani. Yaani mizani kule nani Momba kule vyama vingi hakuna mizani, na wananchi wanataka akikuletea ufuta, sisi ni wakusanyaji, akileta ufuta pale apime, ajue kilo zake, kiasi chake. Kwa hiyo mizani ni changamoto. Kwa hiyo mimi ningeomba tu chama kikuu kama alivyosema mwenyekiti pale kwamba mizani kwa kweli kule Momba vyama vingi hatuna mizani. Hata tukipata mifugo, tukipata usafiri, lakini hatuna mizani, hakuna itakaloendelea tena.
Awali nilitangulia na pongezi na naendelea kuwapongeza, na tukiendelea hivi tutafikia malengo yale ambayo tumejiwekea, lakini kukuza uchumi wa wananchi wetu na uchumi wa mkoa wetu kwa ujumla wake. Ili jambo ambalo wakurugenzi wamepromise, jambo la kutengeneza kuweka nani mbegu, naendelea kuwatia shime wakurugenzi kwenye vitu wa halmashauri, kwenye vikao vyenu, litieni msukumo hili jambo, kwa sababu hizi kutoa mbegu na vipembejeo hivi ndio wanavyotumia wale madalali huku kuwapa wakulima, halafu baadaye wanakataa kuja kuuza kwenye mfumo, wanataka wanunue wao. Sasa tukiwasaidia wakulima watakuwa na uwezo sasa wa kwanza kuzalisha, kwa sababu tulikuwa tuna uhakika wa mbegu ambazo tumewapatia, lakini tunakwamba sasa mazao yatakayozalishwa yatakwenda kwenye mfumo ambao sasa utaingizia kuongezea mapato. Lakini nawapongeza tena kwa swala la maghala. Muendelee kuwa na vikao kule, vikao vya wadau wa maendeleo kwenye maeneo yenu, ili kwa kushirikiana nao mnaweza mkajenga halmashauri kama ambavyo mmecommit, lakini na wadau na wenyewe pia tuwashirikishe ili waweze kuona hii fursa, waweze kujenga maghala ili tuweze kusaidiwa kuhakikisha kwamba process yetu inakwenda vizuri. Tumepongezwa hapa kwamba mpaka sasa hivi bado ufuta wetu ni msafi, hatujafanya udanganyifu wowote, ni wasii. Hili ndio litakalotupa market, hili ndio litakalotupa kuuza ufuta wetu vizuri. Tuendelee kulisimamia. Wale viongozi wa vyama vile vya chini kule, msimamie sana, hili ndio tutakalotuuza. Lakini kianza habari za kuweka mara tumeweka mchanga, tumeweka mawe, tumeweka nini, litatuharibia. Hakuna mtu atakuja kununua ufuta kwetu.
Fanyeni utaratibu, muagize vifungashio vije, sawa? Na nataka muupdate rasi on daily basis, mmeagiza vingapi na viko wapi, vimefika wapi, sawa? Naomba mnielewe, mimi porojo porojo wastani. Hii habari ya kuambia tu viko njiani, sijui kuna mchakato, sitaki kusikia kabisa hizo terminology. Unasema viko njiani, tuambie viko wapi, vimefika wapi, ni vingapi, tujue, sawa?